Misimamo yetu. Msimamo wetu au misimamo yetu ilikuwa ni kuiondoa CCM madarakani. Msimamo wetu ama dhamira yetu ilikuwa sio kuiacha CCM ilale usingizi mwanana. Kwa hiyo tukasema mazingira yawe yalivyo, hatutokubali kupumzika, hatutokubali kukaa majumbani ili tuwape CCM amani ya kushindana wenyewe au ya kupita bila kupingwa. Kwa hiyo sisi CHAUMMA, maeneo ambayo tumeweza kusimamisha watu, watu thabiti, watu waliosema miongozo au misimamo ya vyama vya siasa ipo, tunaiheshimu, lakini tunaamini utofauti kwenye kupambania tunachokiamini. Tumekuja CHAUMMA, nimerudi Dodoma mjini kuomba ridhaa ya kuwawakilisha bungeni. Kipaumbele chetu cha kwanza ambacho tumekuwa tukikipigia kelele kwa zaidi ya miaka 20 30 ni ardhi ya watu wa Dodoma. Tunahitaji usalama wa ardhi yetu, ardhi ambayo tunaamini ni urithi wa kizazi na kizazi, ardhi ambayo tunaamini ni utajiri wa kila mmoja wetu, ardhi ambayo tunaamini ndiyo chimbuko letu wanadamu, lakini watu wa Dodoma. Ardhi ya Dodoma imekuwa na migogoro. Migogoro hii imeshindwa kutatuliwa. Tunaomba ridhaa, twende tukawe chachu ya kuleta mabadiliko katika nyanja zote za usimamizi wa ardhi. Sisi CHAUMMA kwenye ilani yetu tumezungumza usimamizi wa ardhi na tumezungumza kwa namna gani sheria za usimamizi wa ardhi chini ya CHAUMMA zitaenda kubadilika na ziwe za maslahi kwa Watanzania, lakini zaidi zilinde ardhi ya watu wa Dodoma. Siku 100 za kwanza za utumishi wangu nitahakikisha kila kata tunaunda kamati au kliniki za ardhi ambayo kwanza itajua nani ana tatizo gani kwenye ardhi, lakini pili, kamati hizo zitaweza kufanya research kwa maana ya tafiti za kina za kupata suluhisho, za kupata chimbuko, za kupata ukweli wa nani anamiliki ardhi, za kupata ukweli wa nani anayepaswa kupimiwa ardhi yake, za kupata ukweli wa mipaka ambayo imeleta changamoto baina ya watu na serikali, baina ya watu na taasisi, lakini pia baina ya watu na watu. Tumezungumza maslahi ya wafanyabiashara. Tunatambua mchango mkubwa kwenye kukuza uchumi wa taifa letu, lakini kwenye kukuza uchumi wa watu wa Dodoma unaotokana na wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Wafanyabiashara hawa wanakumbwa na utitiri wa kodi. Wafanyabiashara hawa wanakumbwa na tozo ambazo hazina kichwa wala miguu. Kuna mtu tumemsikia anauliza, mtafanyaje wafanyabiashara wawe na mazingira salama, lakini wakati huo huo serikali ipate pato ili tuboreshe huduma zetu za kijamii. Sisi tunasema hivi, kwanza tunaamini kwenye serikali inayojali matumizi ya mapato yanayopatikana. Wafanyabiashara leo, tozo kubwa, kodi utitiri zinatokana na serikali kutaka kufanya matumizi makubwa yaliyo nje ya uwezo wao. Naona wakuu wa wilaya chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi wanatumia ma-VAT ya zaidi ya milioni 400. Naona matumizi makubwa ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hiki ndio chanzo cha nyinyi wafanyabiashara kunyonywa. Tuchagueni tuingie madarakani, tuchagueni tukaisimamia serikali ipunguze matumizi makubwa ambayo yanapelekea wafanyabiashara kunyonywa kupitia tozo, kupitia kodi utitiri. Watu wengi sana wanakwepa kodi. Watanzania wengi sana tukiwemo wana Dodoma tunakwepa kodi kwa sababu Jamii. Watu wa Dodoma, hii ni eneo la kibiashara. Wafanyabiashara, tunaomba mtuchague tukawasemee. Na ni mbaya, ni huzuni sana, kwa sababu Dodoma hamjawahi kupata mbunge anayeweza kuwasemea. Mbunge sio mtetezi wa serikali. Watu wa Dodoma mara zote mmekuwa mkipata wabunge ambao ni watetezi wa serikali. Watu wa Dodoma ni moja kati ya maeneo mmechangia kuwepo kwa wabunge mizigo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wenzenu wakiwa na wabunge huko mashuhuri na maarufu wanaowasemea, wanaosimama kwa ujasiri kuisema serikali na kuisimamia serikali, nyinyi mnapelekaga wabunge mizigo. Watu wa Dodoma tumezungumza huduma za kijamii hapa tu, barabara ile pale, kila siku kuna maji taka yanatiririka, kuna uchafu uliokithiri. Wafanyabiashara lakini na watu mnaopata huduma hapa, ukisema utafute kibanda cha kwenda kula, huku unakula, huku mitaro inatiririka mavi. Ni kinyume kabisa na ubinadamu. Ni aibu na fedheha kwa sehemu ambayo inajiita jiji. Ni aibu na fedheha kwa sehemu ambayo ina wafanyabiashara wanazalisha, kuna pato kubwa na kuna watu wengi, na ni mji unaokuwa rapidly, ni mji unaokuwa sana. Ni fedheha, ni fedheha kufanya biashara pembezoni mwa maji taka. Tunaomba mtuchague tukasimamie uboreshwaji wa miundombinu ya maji taka. Lakini watu wa Dodoma tumekuwa tukijivunia zabibu. Nilikuwa nawaambia juzi watu wa Mpunguzi, ukienda South Africa ukakuta kwa namna gani wameipamba zabibu, kwa namna gani zabibu ni utajiri, utashangaa kwa nini leo Dodoma inaitwa kame, alafu hakuna zao kubwa, na wakati kuna watu wanalima zabibu. Hivi kati hapo ukipita unakuta zabibu ya South Africa inauzwa 10,000, kipimo kile kile cha zabibu yetu ya Mpunguzi inayouzwa shilingi 1,000. Ni kwa sababu wamegoma kabisa kuwekeza kwenye vitu ambavyo vinaweza kuleta tija kwa maendeleo ya Dodoma, vinaweza kutengeneza uchumi imara kwa maendeleo ya Dodoma, vinaweza kuongeza ajira kwa vijana, kina mama na watu wote. Nichagueni tukaisimamia serikali, tukaieleze serikali ni kwa namna gani zao la zabibu linaweza kuboreshwa. Ingia kuna lita sio moja, siku moja niliingia pale, ina zabibu na wine ambazo zimewekwa majina yote hadi ya Ujerumani. Lita sio iko hapa hapa Dodoma. Hakuna kabati la zabibu lililoandikwa Dodoma, hakuna kabati la wine lililoandikwa Dodoma, lakini maeneo mengine zabibu wine yao imewekwa kwa majina yao. Hiyo ni dharau kwa watu wa Dodoma. Mambo haya hayahitaji watu tu, mambo haya yanahitaji viongozi na wawakilishi makini ambao wanaweza kuleta tija, ambao wanaweza kufanya research na kuja kuishauri serikali ni kwa namna gani tunaweza kusimamia zao hili na kurudisha fahari Dodoma. Nimemsikia mpinzani wangu na nafikiri na nyewe mlimsikia. Nafanya makosa makubwa sana nisiposema niliyoyasikia mimi. Mbele ya mgombea wao wa kiti cha urais alisema hivi, anaomba kuwa mbunge kwa sababu tarafa ya Zuzu haijawahi kuchagua mbunge. Sasa mimi nawaambia hivi, naomba kuwa mbunge kwenda kuwawakilisha watu wa Dodoma bila kuwagawa kikata, bila kuwagawa kitarafa, bila kuwagawa kimitaa. Naomba ridhaa ya kuwa mbunge wa wote, siombi ridhaa ya kuwa mbunge wa tarafa fulani. Watu wa Dodoma, watu wa Dodoma, mnahitaji kuchagua mtu anayejua majukumu ya mbunge. Kila siku nawaambia, mbunge hawezi kukusaidia kula wewe na familia yako. Sio wajibu wa mbunge kukununulia t-shirt. Sio wajibu wa mbunge kukupa kibaba cha mchele ifikapo kipindi cha uchaguzi. Hiyo ni rushwa. Sio wajibu wa mbunge kukupa gesi. Hizo sio kazi zake. Wajibu Waliojiandikisha, waliotoka kupiga kura walikuwa 100,000 na kidogo sana, chini ya 35%. Huo ni unafiki, huko ni kutokuwa na dhamira ya dhati na eneo lenu, ni kutokuwa na dhamira ya dhati na nchi yenu. Tokeni mkapige kura, timizeni wajibu wenu. Naomba nimwombee mama yangu Salma Heri Mambo kura. Mimi nimeamini, nimeishi nikiamini kwenye viongozi ambao kwanza wana hofu ya Mungu, lakini pili ni walezi. Mama Salma Heri Mambo ametulea wengi. Wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mnamfahamu mama huyu. Vijana wa vyama vya kimageuzi mnamfahamu mama huyu. Ametulea, kwake tumekuwa tukiingia kama majumbani kwetu wote, tukila, tukishauriwa na tukifanyiwa yote yaliyo mema. Mama huyu ni mwema na nyewe mnafahamu. Mama huyu ana hofu ya Mungu na nyewe mnafahamu. Tunaomba watu wa Uhuru, watu wa Uhuru, mwende mkachague mama mwadilifu, mwende mkachague mtu ambaye atawasemea bila kuona shaka. Mama huyu hana deni na mtu yoyote. Mama huyu hajihusishi na vikundi vyovyote ambavyo vinatishia usalama, vinatishia maadili ya uhuru wetu. Si mnafahamu, mna wazee hapa. Juzi nimesikia, jana ni jana, wamesimama wanamzungumza mama huyu eti sio akampikie mumewe kahawa. Kwani nani aliyewaambia akiwa diwani apiki kahawa? Kwani nani aliyewaambia akiwa mwanasiasa apiki kahawa? Kahawa tunapikiwagwa, tunakunywaga, uongo kweli? Tunakunywaga kahawa kwa mama Jela. Mzee Jela mnamuona huyo hapo, ameishi umri mrefu, ana nguvu na furaha tele kwa sababu mkewe huyo anamtunza. Lakini mambo haya hayazuii yeye kwenda kuwatunza na nyinyi, kwenda kuwawakilisha na nyinyi. Kwa hiyo naomba muwapuuze. Wakija wakiwaambia mama huyu anaenda kupika kahawa, waambie atapika kahawa na atatuwakilisha halmashauri. Na wao watoke kabla hawajaenda kupikia kahawa waume zao, wakajifunze kwanza maadili. Uhuru mnataka kiongozi mwenye maadili. Uhuru hamtaki vigenge. Wafanyabiashara nyinyi mnajua mnachokihitaji. Hamuhitaji magenge ya wasadiki, hamuhitaji waimba taarabu waje wamseme mtu fulani jukwaani. Mnahitaji viongozi thabiti, mnahitaji wawakilishi watakaoweza kwenda kutatua changamoto zenu.